Habari za leo mwana SnS popote pale ulipo, karibu katika makala 360, na hii ni mahususi kabisa kwako wewe mwana SnS ambaye ungependa kufahamu historia ya kundi la HEZBOLLAH, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea, uhasama wake mkubwa kati yake na ISRAEL. Jina langu ni Frederick Bundala, tuwe pamoja hadi mwisho ili uweze kufahamu kwa undani kile ambacho kilisababisha kuanzishwa kwa HEZBOLLAH. HEZBOLLAH ambayo inatafsiriwa kuwa chama cha Mungu kwa Kiarabu ni kundi la wanamgambo wa Kishia na chama cha kisiasa kilicho na makao yake nchini Lebanon. Kuibuka kwa shirika hili kunahusishwa na uvamizi wa ISRAEL mwaka 1982 nchini Lebanon wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon mwaka 1975 hadi 1990. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC kilichukua jukumu muhimu katika kuanzishwa kwa kundi hili, likiongozwa na mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979. HEZBOLLAH ilianzishwa na kundi la maulamaa wa Kishia wa Lebanon waliopinga uvamizi wa ISRAEL na uwepo wa Magharibi nchini Lebanon. Kuanzia mwanzoni, itikadi ya HEZBOLLAH ilikuwa imejikita katika kanuni za utawala wa Kiislamu, mfano wa uongozi wa Ayatollah Khomeini wa Iran. Kundi hilo ambalo lilipata msaada hasa kutoka kwa jamii ya Waislamu wa Kishia waliokuwa wamebaguliwa nchini Lebanon, lililenga kupinga vikosi vya ISRAEL na kuanzisha dola ya Kiislamu nchini Lebanon. Hata hivyo, jukwaa lake la kisiasa lilibadilika kwa muda kujumuisha malengo ya kijeshi na kisiasa. Shughuli za awali za HEZBOLLAH zililenga vita vya msituni dhidi ya vikosi vya ISRAEL kusini mwa Lebanon. Matendo haya ya mwanzo yalijumuisha mashambulizi ya kujitoa mhanga, utekaji nyara na mashambulizi ya kijeshi dhidi ya kambi za kijeshi za ISRAEL, wafanyakazi na wanamgambo wa shirika kama vile Jeshi la Kusini mwa Lebanon SLA. Kupanda kwa umaarufu mwaka 1985 hadi 2000. HEZBOLLAH ilijulikana kimataifa katikati ya miaka 1980 kupitia mashambulizi ya kiwango cha juu. Kundi hili linasemekana kuhusika katika shambulio la bomu la mwaka 1983 kwenye makao ya wanamaji wa Marekani huko Beirut, ambalo liliua wanajeshi 241 wa Marekani, pamoja na shambulio la bomu la mwaka huo huo lililolenga wanajeshi wa Ufaransa na kuua wanajeshi 58 wa Ufaransa. Mashambulizi haya yaliashiria mabadiliko ya HEZBOLLAH kutoka kwa harakati ya upinzani wa ndani hadi kuwa mchezaji muhimu katika siasa za Mashariki ya Kati. Mwaka wa 1985, HEZBOLLAH ilitoa barua ya wazi iliyoelezea malengo yake, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kwa vikosi vya ISRAEL na Magharibi kutoka Lebanon na eneo lote, pamoja na kuangamizwa kwa ISRAEL. Barua hiyo pia ilithibitisha tena uaminifu wa HEZBOLLAH kwa mtindo wa utawala wa Ayatollah Khomeini wa Iran. Katika miaka ya 1990, HEZBOLLAH iliendelea na mapambano ya silaha dhidi ya uvamizi wa ISRAEL kusini mwa Lebanon. Kundi hilo lilifanya mashambulizi ya msituni, ikiwa ni pamoja na kuvizia mabomu ya barabarani na mashambulizi ya rocket. Pia likawa ishara ya upinzani wa Lebanon, likipata uungwaji mkono sio tu miongoni mwa Waislamu wa Kishia wa Lebanon, bali pia kutoka kwa jamii mbalimbali za Kiarabu na Kiislamu kote Mashariki ya Kati. Uvamizi wa ISRAEL kusini mwa Lebanon uliendelea hadi mwaka 2000 wakati ISRAEL ilipoondoa vikosi vyake baada ya kukabiliana na vita vya msituni vya gharama kubwa dhidi ya HEZBOLLAH. Uondoaji huo ulionekana kama ushindi mkubwa kwa HEZBOLLAH na uliimarisha nafasi yake ya kitaifa na kikanda. Mageuzi ya kisiasa 2000 hadi 2006. Mabadiliko ya HEZBOLLAH kutoka kuwa shirika la kijeshi pekee kuwa nguvu ya kisiasa yalianza kwa dhati baada ya uondoaji wa ISRAEL. Katika miaka ya 90, kundi hilo lilikuwa tayari limeanza kushiriki katika uchaguzi wa bunge la Lebanon, likishinda viti vya kwanza mwaka 1992.
Kufikia miaka 2000, HEZBOLLAH ilikuwa imejikita kama nguvu ya kijeshi na kisiasa nchini Lebanon, chini ya uongozi wa Hassan Nasrallah ambaye aliteuliwa kuwa katibu mkuu mwaka 1992. HEZBOLLAH iliboresha ajenda yake ya kisiasa na kijamii, ikilenga kutoa huduma za kijamii kama vile huduma za afya, elimu na miundombinu kwa jamii za Kishia zilizokuwa zimetengwa. Juhudi hizi ziliimarisha zaidi uungwaji mkono wake miongoni mwa watu wa Lebanon. Wakati huo huo, HEZBOLLAH iliendeleza uwezo wake wa kijeshi, ikifanya kazi kama dola ndani ya dola kusini mwa Lebanon. Kitengo chake cha kijeshi Islamic Resistance kiliendelea kupambana na vikosi vya Israel kando ya mpaka wa kusini wa Lebanon na kuunga mkono vikundi vya Wapalestina katika mapambano yao dhidi ya Israel. Kipindi cha 2000 hadi 2006 kilikumbwa na amani tete kati ya HEZBOLLAH na Israel. Hata hivyo, mvutano uliendelea na mara kwa mara kulikuwa na mapigano ya kuvuka mpaka na mashambulizi ya rocket. Vita vya Lebanon vya 2006. Mwezi Julai mwaka 2006, HEZBOLLAH ilifanya shambulio kuvuka mpaka wa Israel, ikiua wanajeshi watatu wa Israel na kuwateka wawili. Israel ilijibu kwa mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi ya HEZBOLLAH nchini Lebanon na hivyo kuzua vita vya Lebanon vya mwaka 2006. Mgogoro huo wa siku 34 ulisababisha vifo vingi kwa pande zote mbili na zaidi ya raia 1100 wa Lebanon waliuawa na uharibifu mkubwa wa miundombinu nchini Lebanon. Licha ya uharibifu huo, HEZBOLLAH ilidai ushindi kwa kuhimili mashambulizi ya Israel, kwani jeshi la ulinzi la Israel IDF halikuweza kumaliza miundombinu ya kijeshi ya HEZBOLLAH au kuangamiza uongozi wake. Vita hivyo viliongeza zaidi umaarufu wa HEZBOLLAH kama harakati ya upinzani na kuongeza umaarufu wake katika ulimwengu wa Kiarabu. Baada ya vita vya mwaka 2006, ushawishi wa kisiasa wa HEZBOLLAH nchini Lebanon uliendelea kukua. Ushiriki wa kundi hilo katika serikali ya Lebanon uliongezeka na kufikia mwaka 2008, HEZBOLLAH na washirika wake walikuwa na nguvu ya veto ndani ya baraza la mawaziri la Lebanon. Kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria mwaka 2011 kuliashiria hatua mpya katika historia ya HEZBOLLAH. Kundi hilo lilituma maelfu ya wapiganaji nchini Syria kuunga mkono utawala wa Rais Bashar al-Assad ambaye alikuwa akisaidiwa na Iran. Ushiriki wa HEZBOLLAH nchini Syria ulikuwa na utata mkubwa, kwani uliwafanya kupambana dhidi ya waasi wa Kisuni na vikundi vya Kiislamu vya itikadi kali, ikiwa ni pamoja na ISIS na washirika wa Al-Qaeda. Ushiriki wa HEZBOLLAH nchini Syria ulikuwa na sababu za kimkakati na kiitikadi. Kutetea utawala wa Assad, mshirika muhimu wa Iran na HEZBOLLAH, ilikuwa muhimu kwa kudumisha mhimili wa Iran, HEZBOLLAH na Syria, ambao ulitoa msaada wa kijeshi na kifedha kwa HEZBOLLAH. Wakati huo huo, mgogoro huo uliwapa wapiganaji wa HEZBOLLAH uzoefu wa vita. Hata hivyo, ushiriki wa HEZBOLLAH nchini Syria pia uliwafanya wakosolewe kutoka ndani ya Lebanon na ulimwengu mpana wa Kiarabu, hasa miongoni mwa jamii za Kisuni zilizopinga utawala wa Assad. Licha ya changamoto hizi, uingiliaji wa kijeshi wa HEZBOLLAH nchini Syria ulisaidia kupindua mizani ya nguvu kwa niaba ya utawala wa Assad na kuimarisha hali yake kama mchezaji mkubwa wa kikanda. HEZBOLLAH na ushawishi wa Iran. Uhusiano wa HEZBOLLAH na Iran umekuwa muhimu katika maendeleo yake. Tangu kuanzishwa kwake, kundi hili limepata msaada wa kifedha, kijeshi na kisiasa kutoka kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran, IRGC. Iran inaliangalia HEZBOLLAH kama kiungo muhimu katika mkakati wake wa kueneza ushawishi wake na kudumisha mhimili wa upinzani dhidi ya Israel na maslahi ya Magharibi katika eneo hilo. Kupitia HEZBOLLAH, Iran imepata nafasi ya ushawishi nchini Lebanon, ikiruhusu kushawishi siasa za Lebanon na masuala ya kikanda. Nguvu ya kijeshi ya HEZBOLLAH ambayo inajumuisha ghala la makombora na roketi zinazoweza kufika mbali ya eneo la Israel, inatumika kama kizuizi dhidi ya hatua za kijeshi za Israel na kama ushawishi katika mazungumzo na Israel na Marekani. Nafasi ya HEZBOLLAH katika siasa za Lebanon. Nafasi ya HEZBOLLAH katika siasa za Lebanon ni ngumu. Kwa upande mmoja, kundi hili linasimama kama chama halali cha kisiasa, likishiriki katika uchaguzi na kushikilia viti bungeni. Kwa upande mwingine, linaendesha wanamgambo huru wanaoshindana na jeshi la wanamaji wa Lebanon kwa uwezo na ushawishi. Mkakati wa kisiasa wa HEZBOLLAH nchini Lebanon mara nyingi umehusisha miungano na vyama vingine na madhehebu, hasa muungano wa wazalendo wa Kikristo FPM unaoongozwa na Michel Aoun. Miungano hii imewezesha HEZBOLLAH kuingia kwenye mfumo wa kisiasa wa Lebanon ambao umegawanya mamlaka miongoni mwa madhehebu mbalimbali ya kidini ya nchi hiyo. Wakosoaji wa HEZBOLLAH wanasema kuwa kitengo chake cha kijeshi kinadhoofisha uhuru wa Lebanon na kuizuia serikali ya Lebanon kudhibiti eneo lake lote. Wafuasi hata hivyo wanaiona HEZBOLLAH kama nguvu ya lazima ya ulinzi dhidi ya uchokozi wa Israel na mlinzi wa jamii ya Kishia ya Lebanon. Mabadiliko ya hivi karibuni na changamoto 2019 hadi 2023. Katika miaka ya hivi karibuni, HEZBOLLAH imekabiliwa na changamoto kadhaa ndani na kimataifa. Mgogoro wa kiuchumi wa Lebanon ulioanza mwaka 2019 umeathiri vibaya idadi ya watu wa nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na wafuasi wa HEZBOLLAH. Kuporomoka kwa sarafu ya Lebanon, ukosefu mkubwa wa ajira na uhaba wa bidhaa za msingi kumefanya kuwepo na maandamano na wito wa mageuzi ya kisiasa. Ushiriki wa HEZBOLLAH katika siasa za Lebanon umeifanya kuwa shabaha ya hasira za umma, huku wengi wakilaumu kundi hilo kwa kuchangia ufisadi wa serikali na kutofanya kazi kwa ufanisi. Hata hivyo, HEZBOLLAH imeweza kuhifadhi ushawishi mkubwa wa kisiasa kwa kiasi kikubwa kutokana na huduma zake za kijamii zilizoandaliwa vizuri na uwezo wake wa kuwahudumia wafuasi wake wakati wa mizozo. Katika uwanja wa kimataifa, HEZBOLLAH inaendelea kukabili shinikizo kutoka nchi za Magharibi, hasa Marekani na Israel. Kundi hilo limetajwa kama shirika la kigaidi na nchi kadhaa, ikiwa ni pamoja na Marekani, Israel na wanachama wa Umoja wa Ulaya. Uongozi wa HEZBOLLAH hata hivyo unakataa madai haya, ukisema kuwa ni harakati halali ya upinzani. Mgogoro unaoendelea wa HEZBOLLAH na Israel unabaki kwa kipengele muhimu cha kitambulisho chake. Mvutano kati ya pande hizo mbili umeibuka mara kwa mara, huku kukiwa na mapigano kando ya mpaka wa Israel na Lebanon. Licha ya mvutano huu, pande zote mbili zimejitahidi kuepuka mapigano makubwa kama yale ya mwaka 2006, lakini hata hivyo mwaka huu 2024 tumeshuhudia mapigano makali tena yakiendelea kati ya pande hizi mbili. Na sasa tuangalie kwa undani historia ya uhasama wa Israel na HEZBOLLAH. HEZBOLLAH imekuwa ikibadilishana mashambulizi katika mpaka wa kusini wa Lebanon na Israel kwa karibu mwaka mmoja tangu Oktoba 8 ilipoanza mashambulizi yake ili kuizuia Israel katika vita vyake dhidi ya Gaza ambavyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 41,000. Mgogoro kati ya pande hizi mbili si mpya, bali unarudi nyuma karibu nusu karne. Kwa kuangalia miaka tofauti tofauti, hivi ndivyo historia ilivyo. Mwaka 1982, Israel ilivamia Lebanon mnamo Juni mwaka 1982 kwa madai ya kujibu mashambulizi yaliyofanywa dhidi yake na shirika la ukombozi wa Palestina PLO kutoka kusini mwa Lebanon. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon vilikuwa vimeunguruma kwa miaka 7 kufikia wakati huo. Kwa matumaini ya kuweka serikali rafiki nchini Lebanon, Israel ilikalia kusini mwa nchi hiyo na kufika hadi Beirut ya Magharibi, ambapo PLO ilikuwa na makao makuu ya kuiweka chini ya mzingiro. Baada ya makubaliano, PLO iliondoka kuelekea Tunisia, lakini jeshi la Israel lilibaki Lebanon likiunga mkono mawakala wa ndani katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuchangia katika mauaji ya Sabra na Shatila. Wanamgambo wa mrengo wa kulia wa Lebanon kwa ushirikiano na jeshi la Israel waliua kati ya wakimbizi wa Palestina 2000 na 3500 na raia wa Lebanon katika muda wa siku mbili. Vikundi kadhaa vya Lebanon viliundwa kupinga uvamizi huo. Kimoja kilitoka kwa jamii ya Waislamu wa Shia ambao kwa kawaida ni kundi tulivu. HEZBOLLAH ilikuwa wazo la viongozi wa Kiislamu, inasemekana kuungwa mkono na Iran na kupewa jukumu la kupinga Israel. Ikipata msaada kutoka kwa vijana waliokatishwa tamaa na wakazi wa bonde la Bekaa na maeneo kusini mwa Beirut, maeneo yaliyopuuzwa na yenye idadi kubwa ya Waislamu wa Kishia, HEZBOLLAH ikawa nguvu kubwa nchini Lebanon haraka sana. Mwaka 1983, Mashambulizi kati ya mwaka 1982 na 1986. Mashambulizi kadhaa dhidi ya majeshi ya kigeni yalitekelezwa na kudaiwa na vikundi mbalimbali, lakini vingi vililaumiwa kwa HEZBOLLAH. Mnamo Oktoba 23 mwaka 1983, shambulio la mabomu kwenye majengo kadhaa ya kambi huko katika mji mkuu Beirut liliua zaidi ya walinda amani 300 wa Kifaransa na wa Marekani. Shambulio hilo lilidaiwa kufanywa na kundi la Islamic Jihad ambalo wengi wanaamini ni jina la bandia la HEZBOLLAH. Mwaka 1985, ukuaji wa HEZBOLLAH. Nguvu ya kivita ya HEZBOLLAH ilikuwa imekuwa hadi kufikia hatua ambapo pamoja na vikundi vya washirika waliweza kulazimisha jeshi la Israel kurudi kwenye mto Litani kusini mwa Lebanon. Israel ilitangaza kile ilichokiita eneo la usalama kwenye sehemu za mpaka wa Lebanon na Israel. Kuliangalia eneo hilo la usalama kulikuwa na jeshi la kusini mwa Lebanon SLA lililotawaliwa na Wakristo, ambalo kwa kawaida liliripotiwa kuwa ni jeshi la mawakala wa Israel ambalo liliendelea kuunga mkono uvamizi wa kusini mwa Lebanon hadi Israel ilipojiondoa mwaka 2000. Mwaka 1992. Siasa. Mnamo mwaka 1992, baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon kumalizika ambavyo vilifanyika kuanzia mwaka 1975 hadi 92, HEZBOLLAH iliingia kwenye siasa za bunge na kushinda viti 8 kati ya 128 vya bunge la Lebanon. Viti vya HEZBOLLAH vimeongezeka na kundi hilo na washirika wake sasa wana viti 62 katika bunge. Pia linaendesha programu nyingi za kijamii katika maeneo ambapo uwepo wake ni mkubwa na hivyo kuongeza ushawishi wake. Mwaka 1993, vita vya siku saba. Mnamo Julai mwaka 1993, Israel ilishambulia Lebanon katika kile ilichokiita operesheni uwajibikaji inayojulikana kama vita vya siku saba nchini Lebanon. Shambulizi hilo lilikuja baada ya HEZBOLLAH kujibu mashambulizi ya Israel kwenye kambi ya wakimbizi na kijiji nchini Lebanon kwa kushambulia kaskazini mwa Israel na kusababisha majeruhi. Mgogoro huo uliua raia 118 wa Lebanon na kujeruhi wengine 500 na kuharibu maelfu ya majengo. Mwaka 1996, shambulio la April na Kana. Miaka mitatu baadaye, mnamo April 11 mwaka 96, Israel ilianzisha shambulio lingine la siku 17 lililokusudiwa kuilazimisha HEZBOLLAH kuvuka mto Litani na kutoka katika eneo la kushambulia shabaha za Israel. Kile ambacho wana Lebanon wanakiita shambulio la April kilitajwa kama operesheni Zabibu za Hasira na Israel, ikigusia riwaya ya mwaka 1939 ya mwandishi wa Kimarekani John Steinbeck. Kulikuwa na majeruhi wengi wa kijeshi na raia pande zote mbili, na miundombinu ya Lebanon iliharibiwa vibaya. Mnamo Aprili 18, Israel ilishambulia kambi ya Umoja wa Mataifa karibu na kijiji cha Kana kusini mwa Lebanon iliyokaliwa. Takriban raia 800 waliokuwa wamehamishwa walikuwa wakijificha huko. Shambulio hilo liliua raia 106 wakiwemo karibu watoto 37 na kuwajeruhi wengine takriban 116. Wanajeshi wanne wa Kifiji waliokuwa wakihudumu katika kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa pia walijeruhiwa vibaya. Mwaka 2006, vita vya Julai. Katika operesheni moja ya mwaka 2006 ndani ya eneo la Israel, HEZBOLLAH iliwaua wanajeshi watatu wa Israel, Wasim Nazal, Eyal Benim na Shani Turgeman, na kuwateka wawili ambao ni Ehud Udi Goldwasser na Eldad Regev. HEZBOLLAH ilidai kuachiliwa kwa wafungwa wa Lebanon badala ya wanajeshi wa Israel. Mwishowe miili ya Goldwasser na Regev ilirudishwa miaka miwili baadaye kwa kubadilishana na wafungwa watano wa Lebanon. Baadaye mwezi huo huo, vita vya Julai vilizuka vikidumu kwa siku 34. Takriban watu 1200 wa Lebanon walikufa na wengine 4400 walijeruhiwa, wengi wao wakiwa raia. Israel kwa upande mwingine iliripoti vifo 158, wengi wao wakiwa wanajeshi. 2009, tamko jipya. Mnamo mwaka 2009, wakati ikiendelea kuipinga Israel na kuunga mkono Iran, HEZBOLLAH ilisahihisha tamko lake na kujitolea kujumuishwa katika aina ya serikali ya kidemokrasia inayowakilisha Umoja wa Mataifa badala ya maslahi ya kimadhehebu. Hili lilikuwa ni tamko lake la pili baada ya barua ya wazi ya mwaka 1985 ambayo ilikuwa na malengo tofauti kabisa ya ndani. Tamko la 2009 lilisisitiza zaidi juu ya wazo la upinzani dhidi ya Israel, huku likionyesha jinsi HEZBOLLAH ilivyokuwa imejikita katika kila tabaka la Lebanon. 2012, vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. HEZBOLLAH iliingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria kwa kuunga mkono serikali ya Damascus kutoka 2012, hatua ambayo ilikosolewa na wafuasi wake wa zamani wa Kiarabu na pia kulaumiwa na mmoja wa waanzilishi wa kundi hilo, kiongozi mkuu Subhi al-Tufail. Hata hivyo, wafuasi wao wanasema kupelekwa huko kulichangia katika kuzuia vikundi vya silaha hasa ISIS kupenya Lebanon pamoja na kupata uzoefu mkubwa wa kivita kwa HEZBOLLAH. 2003 hadi 2024. Mnamo Oktoba 2023, HEZBOLLAH ilianzisha kampeni ya maroketi dhidi ya Israel kuiunga mkono Gaza ambayo ilikuwa ikishambuliwa na Israel kufuatia shambulio la kushtukiza lililoongozwa na Hamas dhidi ya Israel ambalo lilisababisha vifo vya watu 1139 na wengine takriban 250 kutekwa. Israel ilijibu. Nchini Lebanon, watu 97,000 wamelazimika kuhama makazi yao.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.